Naam, karibu tena katika uchambuzi wa taarifa kubwa zaidi. Ni tumeshuhudia Iran kwa muda sasa imekuwa ikizungumza matarajio yake ya kulipiza kisasi kufuatia kifo cha Ismail Haniyeh ambacho kilitokea mjini Tehran, Iran, na wao wameihusisha Israel moja kwa moja kuhusika na kifo hicho. Wakati hayo yakiendelea na kila mmoja akisubiria kuona ni siku gani, ni kwa muda gani ambapo Israel watalipiza kisasi kufuatia kifo cha Ismail Haniyeh. Lakini wakati huo huo pia tukishuhudia Hezbollah kwa namna moja ama nyingine, nao wakiwa wapo katika mpango wa kulipiza kisasi kufuatia kifo cha kamanda wao Fuadi Shukri. Hadi sasa imekuwa ni maneno tu na kila mmoja amekuwa akijiuliza ni kwa nini hadi sasa Iran bado haijatekeleza shambulizi lake la kulipiza kisasi kufuatia kifo cha kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh. Na moja kwa moja nataka tukaangalie ni kwa nini Iran bado haijalipiza kisasi dhidi ya Israel kwa mauaji ya kiongozi wa Hamas. Tehran iko chini ya shinikizo la kulipiza kisasi mauaji ya Ismail Haniyeh, lakini wachambuzi wanasema inasawazisha mambo mengi, kwani inapima bado majibu. Iran iliapa kulipiza kisasi mwishoni mwa mwezi uliopita baada ya kiongozi mkuu wa Hamas kuuawa mjini Tehran na kusababisha watu wengi nchini Israel kuhofia shambulio linalokaribia. Takriban wiki 2 zimepita na hakuna mwitikio mkubwa uliotokea na kuiacha Israel na Mashariki ya Kati katika wasiwasi mkubwa wa kuibuka katika vita vya kikanda. Mgogoro huo unakuja katika wakati mgumu sana nchini Iran ambayo wachambuzi wanasema inajaribu kuunda jibu ambalo halitaruhusu mauaji katika ardhi yake bila kuadhibiwa, huku ikiepuka vita vya kila upande dhidi ya adui mwenye nguvu. Pia inakuja huku serikali mpya mjini Tehran ikichukua madaraka, jambo ambalo linaweza kupunguza kasi ya uamuzi wa jinsi ya kujibu. Hapa kuna mwonekano wa shida na mambo ambayo yanaweza kuamua nini kitatokea baadaye. Kwa nini Iran imeapa kulipiza kisasi? Maafisa wa Iran na Hamas wameahidi kulipiza kisasi kifo cha Ismail Haniyeh, kiongozi mkuu wa Hamas aliyeuawa mjini Tehran Julai 31 baada ya kuhudhuria kuapishwa kwa rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Iran ambayo inaunga mkono Hamas ililaumu Israel kwa mauaji hayo. Viongozi wa Israel hawajasema kama vikosi vyao vilihusika, lakini hapo hapo siku moja kabla, Fuadi Shukri, kamanda mkuu wa Hezbollah ambayo pia inaungwa mkono na Iran, aliuawa katika shambulio la anga la Israel katika kitongoji cha mji mkuu wa Lebanon, Beirut. Serikali ya Israel ilisema kuwa shambulizi hilo lilikuwa ni kulipiza kisasi kwa roketi iliyorushwa kutoka Lebanon na kushambulia uwanja wa soka katika eneo la Golan ambalo liliweza kupelekea vifo vya watoto 12, yaani wengi wao walikuwa ni vijana na watoto, na Israel walimshutumu Fuadi Shukri kuongoza shambulio hilo, lakini kwa upande wao Hezbollah ilikanusha kufanya shambulio hilo. Lakini mauaji ya Bwana Haniyeh yalionekana kuwa pigo kubwa zaidi kwa Tehran kwa sababu yalifanyika katika ardhi ya Iran. Kujibu, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alitoa amri kwa Iran kushambulia Israel moja kwa moja. Kulingana na maafisa watatu wa Iran walioarifiwa juu ya suala hilo, kushindwa kufuata tishio hilo kungependekeza kwamba mfumo wa kuzuia Iran uliojengwa kwa miaka mingi na kwa gharama kubwa kwa kweli haukuwa na maana, wachambuzi walisema. Kwa nini Iran bado haijajibu? Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Nasser Kanaani, alisema kwamba ni muhimu kuiadhibu Israel, akirejea maoni ya maafisa wengine wakuu wa Iran, lakini pia alisema kwamba Tehran haina nia ya kuzidisha migogoro ya kikanda. Zaidi ya hayo, baraza la mawaziri la rais mpya akiwemo waziri wa mambo ya nje bado halijaidhinishwa, ambalo huenda likapunguza mashauri ya ndani, alisema Sanam Vakil, mchambuzi wa Mashariki ya Kati katika Chatham House, kikundi cha utafiti huko London. Wakati huo huo, Bwana Pezeshkian ambaye anaonekana kuwa mpenda mageuzi Anaweza kujaribu kuwasawazisha hitaji linalofikiriwa la kuweka nguvu na maslahi mapana ya serikali yake katika kupunguza athari za vikwazo vya kiuchumi vya nchi za Magharibi na kuzuia Iran kutengwa zaidi kimataifa, Bi Vakil alisema. Jibu linapaswa kusawazishwa kwa uangalifu ili kutofunga mlango wa mazungumzo na Magharibi ambayo yanaweza kusababisha msamaha wa vikwazo, Bi Vakil alisema. Jibu la kijeshi ambalo linatazamwa kwa kiasi kikubwa kama ishara pia ni hatari kwa mtazamo wa Tehran, lakini haitawezekana kuzuia Israel kufanya mashambulizi zaidi, alisema Ali Vaez, mkurugenzi wa mradi wa Iran wa Crisis Group tanki ya kufikiri. Hilo linaacha chaguo la jibu kubwa, lakini hilo kwa upande wake linaweza kusababisha mwitikio mkubwa wa Israel na Tehran haitaweza kudhibiti mzunguko wa kuongezeka ambao unaweza kufuata, Bwana Vaez alisema. Israel imeikagua Iran katika hali hii kwa sababu Iran imesalia bila chaguo nzuri, alisema Bwana Vaez. Yeye na Bi Vakil wote walisema kuwa ni vigumu kutambua nia ya Iran. Je, majibu ya Iran yanaweza kuonekanaje? Iran inaweza kupiga Israel kutoka pande nyingi na kwa njia tofauti. Tehran imedumisha mtandao wa vikosi vya wakala ikiwa ni pamoja na Hamas, Hezbollah na wanamgambo wa Houthi nchini Yemen na kuipa uwezo wa kushambulia shabaha kutoka kaskazini mwa Israel hadi Bahari Nyekundu. Maafisa wawili wa Israel na afisa mkuu wa kijasusi wa nchi za Magharibi walisema wiki iliyopita kwamba kulingana na habari za hivi punde, Hezbollah huenda ikashambulia kwanza katika shambulio tofauti kabla ya Iran kulipiza kisasi. Mnamo mwezi wa nne, Tehran ilishambulia Israel kwa karibu makombora 300 na ndege ambazo hazina rubani. Jibu kwa shambulio za hili la Israel kwenye jengo la ubalozi wa Iran, takribani wote walidunguliwa na wanajeshi wa anga wa Israel wakisaidiwa na Marekani na washirika wengine, yaani makombora yote yaliangushwa. Lilikuwa ni shambulio la kwanza la moja kwa moja ambalo lilifanywa na Iran baada ya vita vya siri na Israel ambavyo vimekuwa vikifanywa kwa miaka mingi na nchi kavu, baharini, angani na anga ya mtandao, na kwa hivyo vikawakilisha ongezeko kubwa. Shambulio hilo la mwezi wa nne lilisababisha uharibifu mdogo wa kambi ya anga ya Israel katika jangwa la Negev na kumjeruhi vibaya msichana wa miaka 7. Sasa Israel inajiandaa kwa kile ambacho kinaweza kuwa shambulio kubwa zaidi. Israel inajiandaaje? Mamlaka ya Israel imewaambia watu kuhifadhi chakula na maji katika nyumba salama vilivyoimarishwa na hospitali zimefanya mipango ya kuhamisha wagonjwa kwenye wodi za chini ya ardhi. Wakati huo huo, timu za uokoaji zimewekwa katika miji. Wanadiplomasia wa Marekani na Israel na maafisa wa usalama walikuwa na ujuzi wa hali ya juu ya upeo wake na ukubwa wa mashambulizi ya Iran mwezi wa nne, ambayo yaliwezesha maandalizi ya kujihami, kwamba mantiki hiyo hiyo, takriban wiki 2 ambazo zimepita tangu kuuawa kwa Bwana Haniyeh zimeruhusu muda wa kujitayarisha zaidi nchini Israel. Wiki iliyopita Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisema kuwa Israel imejitayarisha kwa ulinzi pamoja na kukera. Hayo yamesemwa, wachambuzi wa masuala ya kijeshi wanasema kuwa Iran na Hezbollah zinaweza kuzidi uwezo wa ulinzi wa Israel kwa kurusha makombora ya kutosha kwa wakati mmoja. Wanaweza pia kurusha makundi ya ndege ambazo hazina rubani zinazoruka kwenye mwinuko wa chini, hivyo kuzifanya kuwa vigumu kuzitambua na kuziharibu. Je, Marekani na wengine wanaitikiaje? Wanadiplomasia wamehofia kwa miezi kadhaa kwamba mashambulizi ya kurudi nyuma na mbele kati ya Israel na Iran yanaweza kuongezeka na kuwa mzozo wa kikanda ambao utahusisha vita vya Gaza na mzozo kwenye mpaka wa Israel na Lebanon. Matokeo yake wamefanya kazi ya kuzuia au kupunguza mwitikio wa Iran. Katika mfano wa hivi punde zaidi, viongozi wa Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Italia walitaka Iran siku ya Jumatatu kusimamisha tishio lake la kuchukua hatua za kijeshi na kusema wanaunga mkono ulinzi wa Israel dhidi ya uvamizi wa Iran. Waziri Mkuu Keir Starmer wa Uingereza pia alimpigia simu rais wa Iran na ujumbe sawa na huo. Bwana Kanaani, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Jumanne alikosoa wito tofauti wa kujizuia na Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, akisema Tehran inahifadhi haki ya kumtetea mamlaka yake.
Viongozi hao watatu wa Ulaya wamepuuza uhalifu wa kigaidi wa Israel dhidi ya Wapalestina katika Mashariki ya Kati, alisema. Waziri wa mambo ya nje wa Jordan, mshirika wa Marekani, amesafiri hadi Tehran katika siku za hivi karibuni kwa mikutano. Saudi Arabia wiki iliyopita iliitisha mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu, jukwaa la nchi za Kiislamu, ambapo ilitaja mauaji ya Bwana Haniyeh kuwa ni ukiukaji wa mamlaka ya kujitawala ya Iran, huku ikitaka pande zote zipunguzwe. Marekani imeongeza utayari wake wa kijeshi. Waziri wa Ulinzi Lloyd J. Austin ameagiza ndege za ziada za kivita, meli za kivita na manowari ya kuongozwa na kombora kuelekea Mashariki ya Kati ili kukabiliana na vitisho vyote viwili, ili kuimarisha uwezo wa Israel na kuzuia mashambulizi yoyote yanayoweza kuwakumba Israel katika siku za hivi karibuni. Lakini wakati huo huo, utawala wa Biden umetaka kuanzisha haraka mazungumzo ya kusitisha kwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Utawala wa Biden na wapatanishi wa Kiarabu wanapanga mkutano katika eneo hilo kujaribu kuendeleza makubaliano. Israel imesema itatuma wapatanishi wake, lakini Hamas haijasema iwapo kama itashiriki katika mazungumzo hayo. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi na maoni yako pia ni muhimu sana.